Ukiona mganga wa kienyeji amekuja kujenga kwenye mtaa wako, yule hajaja kwa bahati mbaya, kwa sababu hawa wabunge wa kuzimu wakiwa kule bungeni, kule kuzimu, kule kwenye bunge lao, wanapojadili wanasema jamani, yani kama unavyoona, kama uko hapo unafuatiliaga bunge linaloendelea hapo bungeni leo kuna mada gani kule nako wanajadili, unakuta anasimama mbunge kwa mfano wa jimbo la Kilosa, mbunge wa kichawi wa jimbo la Kilosa anasimama anasema, jamani, kwenye jimbo langu lile naona kwenye kijiji fulani na fulani na fulani hamjanipelekea maendeleo. Anaulizwa maendeleo gani? Naona kwenye kile kijiji hakuna waganga kabisa, naomba mpeleke waganga pale. Kwa wakati wabunge wa kibinadamu wanadai barabara, wanadai maji, wanadai miundombinu mizuri, wanadai shule, wale kule kuzimu wanaomba maendeleo ya kishetani. Jamani, kwa nini ule mtaa mzima hakuna baa? Pelekeni baa pale bwana, nataka maendeleo pale. Ikiwekwa baa pale ni mchoro wa kishetani ulioratibiwa na bunge la kuzimu. Ukiona mganga amekuja kujenga na kuishi ni mchoro wa kishetani ulioratibiwa na bunge la kuzimu. Ukiona amekuja hapo karibu na kwako wametengeneza ukumbi mkubwa wa disco, sio bahati mbaya. Alikwenda mbunge wa jimbo lako kwenye bunge la kuzimu akatoa mawazo kwamba naombeni mnipelekee maendeleo. Kwa hiyo wanaleta maendeleo ya kuongeza wachawi, kuongeza waganga, kuongeza makumbi ya starehe, pamoja na kuongeza vitu ambavyo vitawakosesha watu wengine wasimpendeze Mungu. Hiyo ni kazi ya bunge la kuzimu. Kazi ya tatu ni kupitisha bajeti. Wanapitisha bajeti, wanapanga bajeti ya kuzimu kwamba tunataka mwaka huu tutumie pengine bilioni 70. Kuzimu itumie bilioni 70 kwenye shughuli zake. Usikute wale mawakala wale wa shetani wakiendaga makanisani wanatoa sadaka nyingi kwa lengo la kumteka mchungaji. Unakuta mchango wa 10,000 10,000, yeye anasimama anasema mimi naombeni nitoe milioni 1, lakini akitoka nje ni mzinzi wa hatari. Akitoka nje kwenye disco yupo, akitoka nje pale kwenye ile grocery inayouza pombe na bia yupo, anakunywa bia pale. Lakini akija kanisani anatoa milioni 1, anatoa milioni 2, anatoa 900,000, anatoa milioni 5. Yani yuko na mapesa mengi ya kuhonga kanisani ili amnyamazishe mchungaji. Wewe unadhani zile hela anazitoa wapi? Wakati sio mwajiriwa, hana kazi serikalini, yupo yupo tu mtaani, halimi shamba, hafanyi chochote, lakini ana maburungutu ya pesa usiku na mchana. Zile pesa amepewa kutoka kuzimu na bajeti iliyopitishwa na bunge la kuzimu ili aje nazo kanisani awateke watu. Zile pesa zinapangiwa bajeti. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Kama unavyoona bunge linasema jamani, kwa mwaka huu nchi yetu tunatenga bajeti ya bilioni 5 kwa ajili ya maendeleo ya hospitali, bilioni 5 kwa ajili ya kitu. Kuzimu nako inapanga hivyo hivyo mapesa yale kwa ajili ya kuyatumia. Kwa hiyo kuzimu ina benki kubwa za pesa nyingi sana zipo kule. Lengo lake ni kuwateka watumishi wa Mungu na kuwaingiza kwenye mtandao wa kishetani. Sasa hilo bunge ili liweze kufanya kazi vizuri linatumia mahakama za rohoni. Hebu sema mahakama za rohoni. Lakini pia zile mahakama zinawahusu mpaka watu waliookoka makanisani. Wametunga pale vifungu vya sheria, wana katiba za kuzimu. Wametunga vifungu vya sheria kwamba ikitokea mlokole akaenda kwa mganga wa kienyeji, huyo mlokole anakuwa wa kwetu na tunamiliki yeye na vitu vyake vyote. Kwa hiyo ikitokea mama fulani umetoka hapo nyumbani kwako umekwenda kwa mganga, wakikuona tu wanakuja washtaki. Hebu sema washtaki. Watu wanaokushitaki. Wale watu wanatafuta mawakili wa kuzimu wanaojua vifungu vya sheria za kipepo. Wakishatafuta wale mawakili wanajua vifungu vya sheria vya kuzimu na wanajua kuichambua hii Biblia ambayo wanaitumia kama pambo, wanafahamu kila kitu. Kwa hiyo wanakwenda kwenye mahakama ya kichawi. Wakifika pale wanasema tumekuja kumshtaki mama fulani, wanataja jina lako fulani bini fulani amekwenda kwa mganga wa kienyeji, na kunakuwa na hakimu pale kaka, jini limekaa pale ndo hakimu, mchawi limekaa pale ndo hakimu, konki hilo linaitwa gwiji huku duniani, ndo hakimu limekaa pale linasikiliza kesi, bwana fulani bini fulani amekwenda kwa mganga. Lakini mheshimiwa hakimu, kwa mujibu wa katiba tukufu ya kuzimu inasema kwamba mtu akifanya kosa la namna hiyo sharti lake awe wa kwetu. Kwa hiyo tunaomba mheshimiwa hakimu mtukufu utupe amri ya mahakama twende tukamkamate. Yule hakimu anasema sawa, nimewaruhusu muende mkamkamate. Wanapewa askari wa kuzimu, mapolisi wa kuzimu, wanakuja kwenye nyumba ya mama fulani usiku, wanatua pale tii. Umelala unasikia nje bundi wanalia.
Wanalia, wamekuja kukuchukua mzee, wewe hujui chochote. Unakaa unaota mauzauza au umelala hapo ndani unaona uelewele, mbona kama nakabwa kabwa wakati sijavaa shati linalofunga kishikizo hapa, mbona kama kuna mkono unanikaba. Mchungaji mmoja alisema amepanda kwenye jukwaa ili ahubiri mkutano, akashangaa ghafla mtu anamsukuma, anamsukuma kabisa kifuani na mikono hivi mpaka anarudi nyuma, anayemsukuma hamuoni. Unaona kama unakabwa, unainuka, unakemea katika jina la Yesu, alafu unasema Baba Mungu, naomba msaada wako ushuke unisaidie, hawa wachawi waliokuja wasiniweze. Kweli Mungu anakuagizia msaada, anashuka malaika kutoka mbinguni aje akusaidie. Anaposhuka akifika pale, anakuta waliokushitaki, anakuta pamoja na mawakili wa kuzimu pamoja na askari. Yule malaika akija, wanasimama wale mawakili wanasema ni kweli umekuja kumsaidia, lakini kwa mujibu wa kifungu cha sheria namba fulani, wananukuu nacho kwenye Biblia, wanakushtaki.